Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mawakili wa serikali ya Tanzania wamesema maombi ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ya kibali cha kufungua shauri kupinga taarifa ya spika wa bunge kuhusu kukoma kwa ubunge wake hayana vigezo, hayajajitosheleza. Wameeleza hayo Septemba 2, 2019 baada ya mawakili wa Lissu wakiongozwa na Peter Kibatala kueleza kuwa pamoja na mambo mengine, hatua ya spika kutoa taarifa kuwa ubunge wa Lissu umekoma haikuzingatia matakwa ya kisheria. Wajibu hoja hizo za Lissu, mawakili wa serikali wakuu waandamizi Vincent Tango, Lucas Malunde, Abubakar Murisha na Egri Rumisha wamedai viapo vinavyounga mkono maombi hayo havina nguvu kwa maelezo kuwa baada ya aya nyingine za viapo kuondolewa kutokana na kasoro za kisheria, zilizobaki hazitoi maelezo yanayojitosheleza kuweza kuruhusiwa kupewa kibali. Nikimnukuu, mwombaji anatakiwa aonyeshe kuwa ana maslahi stahiki. Msingi wa mahakama kusema kuwa ana maslahi stahiki ni katika viapo, lakini ukiangalia viapo vilivyotolewa katika maombi hayo havionyeshi maslahi ya mwombaji, amesema wakili Rumisha. Wakili wa serikali mkuu Alesia Mbuya amesema kuwa maombi hayo hayana nia njema kama ambavyo sheria inaeleza. Amedai ingawa suala la ugonjwa linatokea kwa mtu yeyote na wakati wowote, lakini si kigezo cha kukiuka sheria ili baadaye alete maombi kama hayo mahakamani. Amefafanua kuwa alikuwa na mwakilishi wa familia ambaye ni kaka yake anayemtaja kwa jina la Mugai, akibainisha kuwa alikuwa akifanya mawasiliano na bunge kuhusu stahiki za Lissu, lakini hakuwahi kumwandikia barua isipokuwa kuomba ruhusa. Nikimnukuu, hii inatufanya tuone mwombaji hakuwa na nia njema. Katika kiapo chake hajasema anarudi lini. Anasema hana tatizo na uchaguzi wa Mtaturu, lakini hataki aapishwe. Maana yake ni ili wakose wote, ndio maana tunasema hana nia njema kuhusu kusimamishwa kuapishwa kwa mbunge mteule wa Singida Mashariki kupitia tiketi ya CCM Miraji Mtaturu. Wakili Tango amesema kwa mujibu wa katiba inazuia mhimili kuingilia mwingine katika utekelezaji wa majukumu yake. Pia wakili Tango katika kuunga mkono hoja hiyo amerejesha na kuwasilisha mahakamani uamuzi wa mahakama katika kesi mbalimbali ikiwemo ya Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu LHRC dhidi Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda na ya waziri wa zamani Agustini Mrema. Awali Kibatala akiwakilisha maombi hayo amesema hakupewa haki ya kusikilizwa kabla ya uamuzi huo na kwamba wala hakuwahi kuelezwa sababu za kukoma kwa ubunge wake, huku akidai spika ambaye ndiyo alikuwa mlalamikaji na jaji katika kesi yake hiyo. Wakili Kibatala ambaye katika hoja zake amewasilisha mahakamani kesi mbalimbali zilizowahi kuamuriwa na Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani na hata mahakama za nje, amesema jambo ambalo ni kinyume cha misingi ya haki ya asili ya kusikilizwa kabla ya kuhukumiwa. Amesema kwa mujibu wa maombi katika viapo vyao kinzani wanatoa tafsiri ya kifungu cha 37 ibara ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa kiti cha jimbo la Singida Mashariki kiko wazi, si tamko la kumvua ubunge. Si tamko la kumvua ubunge. Hata hivyo, amesema jukumu la kutafsiri sheria ni la mahakama na si la mtu mwingine yoyote. Katika hatua nyingine, wakili Kibatala ameiomba mahakama hiyo itoe amri za kusitisha kwa muda kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo Miraji Mtaturu wa Chama cha Mapinduzi CCM kusubiri kumalizika kwa mashauri hayo. Wakili Kibatala ameieleza mahakama kuwa vikao vya bunge vinatarajiwa kuanza Jumanne na kwamba kwa mujibu wa taratibu za bunge, moja ya shughuli zitakazofanyika kabla ya shughuli zingine za kawaida bungeni ni kuapishwa kwa Mtaturu. Nikimnukuu, kama Mtaturu akiapishwa, Mheshimiwa Jaji, kazi ya mahakama hii itakuwa ngumu na hata kwa mwombaji itakuwa vigumu kulinda haki zake, na hata mwenendo huu hautakuwa na maana, amesema wakili Kibatala. Kwa misingi hii, mahakama inaweza kutoa amri kuhusu ombi, si kusimamisha kwa muda kuapishwa kwa Mtaturu hata kabla ya kutoa uamuzi wa ombi la kibali. Pamoja na mambo mengine, pia Kibatala ameeleza mazingira ya Lissu kushindwa kuhudhuria vikao vya bunge pamoja na kutoa tamko la mali na madeni yake katika sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, akisema ni kwa sababu ya ugonjwa. Katika hilo, wakili Kibatala pia ameeleza tukio zima la kushambuliwa kwa Lissu, akirejea maelezo ya Lissu mwenyewe katika maelezo yake ya maandishi pamoja na hati za viapo vinavyounga mkono maombi hayo. Lissu amefungua maombi Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Alute Mugai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kumwakilisha, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudisha ubunge wake. Katika Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya spika wa bunge la Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali AG, Lissu anaomba kibali cha kufungua shauri kupinga taarifa ya spika kukoma kwa ubunge wake na mahakama itengue taarifa hiyo. Lissu yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajajulikana tangu Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa katika makazi yake jijini Dodoma akitokea bungeni. Juni 28, 2019, wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge, spika wa bunge Job Ndugai alitangaza kukoma kwa ubunge wa Lissu huku akijitetea kuwa si yeye aliyemvua ubunge bali ni matakwa ya katiba ya nchi. Alitaja sababu za uamuzi huo kuwa ni kuto kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila kumjulisha spika kwa maandishi mahali aliko na kutojua taarifa za mali na madeni kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.